Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Kumbuka kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imesema kuwa kundi la Wagner linakaribia katika mji wa Bakhmut kutoka kila upande, wakijaribu kuvunja ulinzi wa wanajeshi wa Ukraine na kusonga mbele hadi wilaya za kati za jiji hilo, amesema Alexander Syrskyi, kamanda wa vikosi vya ardhini vya Ukraine. Kulingana na kamanda huyo, hali karibu na Bakhmut ni ngumu. Wakati wa vita vikali, watetezi wetu husababisha madhara makubwa kwa adui. Majaribio yote ya adui kuliteka jiji yanazuiwa na mizinga, vifaru na silaha nyingine kali, alisema kamanda huyo. Kulingana na taasisi ya Marekani utafiti wa vita, kufikia Machi 8, wanajeshi wa Urusi walidhibiti karibu asilimia 50 eneo la Bakhmut katika mkoa wa Donetsk. Wakati hayo yakijiri, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa vikosi vya Urusi vimekumbwa na vifo vya zaidi ya watu 1100 katika siku chache zilizopita, huku wengine wengi wakijeruhiwa vibaya. Urusi imesema imewaua zaidi ya wanajeshi 220 wa Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita. Wakati hayo yakijiri, katibu wa Baraza la Usalama la Taifa la Urusi amesema Ujerumani inakabiliwa na mdororo wa uchumi baada ya kuachana na nishati za Urusi, lakini haiwezi kufanya chochote kunusuru hali hiyo kwa sababu Berlin sio taifa huru. Ujerumani ilijaribu kwa miaka mingi kujenga uchumi wake kwa mchanganyiko wa nishati nafuu ya Kirusi na teknolojia hali ya juu ya Ujerumani. Nadhani nyote mnatambua kuwa mashambulizi ya kigaidi ya mabomba ya Nord Stream bila shaka yatasababisha uchumi wa Ujerumani kudorora zaidi. Nikolai Patrushev amesema hayo katika mahojiano na gazeti la Argument Fact la leo Jumatatu. Faida ambazo wafanyabiashara wa Ujerumani walizifurahia kwa kupata mafuta ya Urusi kwa muda mrefu zimewakasirisha Wamarekani na Waingereza, alisema Patrushev, na kuongeza kuwa lakini kwa kuwa Berlin haiko huru, haiwezi kuendelea na ushirikiano wake na Moscow. Wakati hayo akijiri, msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema kwa sasa hakuna masharti ya kusaka suluhu nchini Ukraine, hiyo ikimaanisha kuwa Urusi haina njia nyingine ila kuendelea na mapigano. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amedai kipaumbele kamili kwetu kwa sasa kinabaki na kitabaki kuwa kufikia malengo ambayo tumejiwekea kwa wakati huu. Suluhu zinaweza kupatikana kwa njia za kijeshi tu, afisa huyo alieleza waandishi wa habari leo Jumatatu. Peskov ametoa majibu hayo akijibu makala iliyoandikwa na mwanadiplomasia mkongwe wa Ujerumani Wolfgang Ischinger, ambaye aliwataka viongozi wa nchi za magharibi kuanza kufikiria juu ya mchakato wa amani na kuunda kikundi maalum cha mawasiliano ya kisiasa kwa mzozo wa Ukraine. Kwa mujibu wa mwanadiplomasia huyo, kikundi hicho kitaongozwa na Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na mataifa mengine wanachama wa mataifa. Kazi ya kikundi hicho inatajwa kuwa kuandaa makubaliano ya kusitisha mapigano, vile vile hati baada ya kumalizika kwa mzozo. Kiev yenyewe mara kadhaa imekuwa ikidai kuwa haitoingia katika mazungumzo hadi maeneo yote inayoyasadiki kuwa yake yarudi Ukraine, huku baraza la usalama la Kiev likipiga marufuku mazungumzo yoyote na Urusi kipindi chote ambacho Rais Vladimir Putin yuko madarakani. Moscow imedai kuwa serikali ya Kiev inafanya mazungumzo ya amani kutowezekana na kwamba Kiev inapitisha misimamo hiyo kwa amri ya Marekani ambayo inataka Urusi kushindwa kimkakati. Kwingineko ni kuwa shirika la habari la Reuters limeripoti kuwa rais wa China Xi Jinping anapanga kusafiri hadi Moscow mapema wiki ijayo kufanya mazungumzo na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Mpaka sasa ikulu ya Kremlin na ile ya Beijing haijathibitisha ziara hiyo. Hata na hivyo, mwishoni mwa mwezi Januari, shirika la habari la TASS liliripoti kuwa Rais Putin alimwalika rais wa China Xi Jinping katika mji mkuu wa Urusi Moscow. Jarida la The Wall Street Journal liliripoti mwezi uliopita kuwa Rais Xi Jinping anaweza kwenda Moscow kati ya mwezi April au mwezi Mei mwaka huu. Safari hiyo inayotarajiwa inalenga kuimarisha uhusiano wa Urusi na China pamoja na kuendeleza mazungumzo ya kusaka amani kati ya Urusi na Ukraine pamoja na kusisitiza umuhimu wa kutoeneza silaha za nyuklia. Hayo ni kulingana na jarida la The Wall Street. Tofauti na Magharibi, China imekataa kulaani operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine na haijaiwekea Moscow vikwazo vya kiuchumi, na badala yake Beijing imekuwa ikitaka mzozo huo kutatuliwa kwa njia za amani. Wiki iliyopita waziri wa mambo ya kigeni wa China Qin Gang amesema mapigano kati ya Moscow na Kiev yamefikia hatua mbaya na yanaweza kutoka nje ya udhibiti isipokuwa mchakato wa amani utakapoanzishwa mara moja. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema kufilisika kwa benki ya Silicon Valley ni kosa kubwa la utawala wa Rais Joe Biden. Trump ameonya pia uchumi wa Marekani unaweza kudorora zaidi. Silicon Valley ni benki ya 16 kwa ukubwa nchini Marekani ikiwa na mali za zaidi ya bilioni 200 miezi michache iliyopita. Mapema siku ya Ijumaa, watumiaji wa benki hiyo walishitushwa na hali ya benki hiyo na kuanza kutoa fedha, jambo lililopelekea hisa za benki hiyo kuanguka, hali iliyopelekea shirika la bima FDIC kumfungia mkopeshaji. Kwa kile kinachotokea kwa uchumi wetu na mapendekezo yanayotolewa juu ya ongezeko la ushuru katika historia ya Marekani, Joe Biden ataanguka kama Herbert Hoover wa zama za kisiasa, Trump aliandika katika mtandao wake wa The Social Truth. Tutakuwa na anguko kubwa zaidi kuliko lile la mwaka 1929 kama tayari benki zetu zimeanza kufilisika, Trump alisema. Wakati Trump akimsuta Biden kwa namna hiyo, mgombea urais wa zamani wa Democratic Bernie Sanders ameilaumu sheria ya benki ya wakati wa Trump kwamba ndio iliyopelekea benki ya Silicon Valley kufilisika. Tuwe wa kweli, kufilisika kwa benki ya Silicon Valley ni matokeo ya moja kwa moja ya muswada kipuuzi wa mwaka 2018 wa kusitisha udhibiti wa benki uliotiwa saini na Rais Trump ambao niliupinga vikali, Sanders alisema akirejelea sheria ya ukuaji wa uchumi na misaada ya udhibiti wa ulinzi kwa watumiaji iliyotiwa saini na Rais Trump mwaka 2018. Tukisalia katika taarifa hizo za uchumi, Signature Benki yenye makao yake makuu jijini New York nayo imefungwa hiyo Jumapili na kuwa benki ya tatu kushindwa kujiendesha katika sekta ya benki nchini Marekani chini ya wiki moja. Signature Benki ni benki ya tatu kufilisika nchini Marekani. Silvercliff yenye makao yake jijini California ndio ilikuwa ya kwanza kushindwa kujiendesha Jumatano wiki iliyopita, ikifuatiwa na Silver Valley Bank iliyofilisika siku ya Ijumaa na kuwa benki ya kwanza ya Marekani kubwa kuporomoka tangu mzozo wa kifedha wa mwaka 2008. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo balozi mpya wa Marekani nchini Tanzania Michelle Butler akijibu swali la mhariri wa magazeti ya The Guardian, balozi huyo aliulizwa vita vya Ukraini vimeathiri sana Afrika hasa Tanzania. Haya yanajiri wakati Marekani ipo na ndio dola kubwa duniani. Je, hatua zinazofaa zimechukuliwa kukabiliana na changamoto hiyo? Majibu ya balozi yalikuwa haya: Nyerere siku zote alisema taifa lina haki ya kuamua hatima yake yenyewe, kwamba hatima yake iko mikononi mwa watu wake. Kile ambacho Urusi imefanya kinachochewa na wivu tu. Urusi iliona Ukraini kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuzalisha nishati ya nyuklia barani Ulaya. Ukraini ilikuwa ikizalisha ngano na chakula zaidi kuliko majirani zake wengi. Ukraini ilikuwa kikapu cha mkate katika ukanda huo. Putin aliona wivu na kuamua kuwa ulikuwa wakati wa kuirejesha Ukraini kama jimbo la zamani ambapo ilikuwa sehemu ya jamhuri ya zamani ya Usovieti. Vita vya Ukraini vya kutisha ni viovu na vinavyochochewa na kiburi na uroho wa kupindukia kwa ubabe wa Rais Putin. Marekani imejaribu kuisaidia Ukraine kujilinda na kudumisha uhuru wake na tutaendelea kufanya hivyo. Huu ni mwisho wa rubaa za kimataifa. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata video zetu, lakini pia tutumie maoni yako kupitia 06 57 66 94 35.